Yes, WAKUFANANA NAE part 2, mzigo huu hapa. Umeona eh? Haya. Sasa Kevin baada ya kunyimwa mzigo jana yake usiku, asubuhi yake anamvutia waya rafiki yake Paulo. Afu Paulo huyu hapa ameshafika pale nyumbani, afu Kevin analaumu kinoma. Nasikia anamwambia Paulo, mwanangu Paulo wewe. Mwanangu mimi simuelewi. Yani mwanangu yani sijui ukoje. Sasa Paulo anamwambiaje? Kwani kuna shida gani? Chizi anamwambia, mwanangu yani unajua jana usiku mwanangu kaninyima mzigo. Kaninyima mwanangu, kanikazia mwanangu, kanikazia, mimi sijapiga jana. Kevin anacheka kinoma, anasema, kosa mimi nifanyaje unaniambia yote? Yani mwanangu sikiliza, mwanangu kaninyima hata niingie, hata kichwa tu kuingia ni kagoma. Kagoma yani hata kichwa tu nimwambia kidogo tu kagoma. Kevin analaumu kichizi pale, analaumu. Afu Paulo anamwambia sasa mwanangu mimi na demu wako mimi siwawezi. Nyie endeleeni tu na maisha yenu. Kevin kusikia vile na mind na rafiki yake Paulo. Hivi mwanangu wewe Paulo wewe uko pande gani? Mbona mimi sikuelewi unamtetea eh? Unamtetea mwanangu huyu mwanzo. Mwanangu unamtetea. Ukikaa naye siku moja tu mwanangu yani demu hukai naye. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Si amejidai huko ndani kung'ang'ania. Sasa nitamuonyesha show. Si anijui mimi ni nani? Ngoja. Du, Kevin huyu hapo mara anaamsha anamwacha pale Paulo amekaa kwenye kochi, umeona? Anaingia zake ndani. Afu mchana mchana hivi demu anaonekana amekaa kwenye kochi nini, anakula zake msosi, ametulia na anaingia na TikTok pale anakuwa anacheka kinoma. Mara Kevin huyu hapa ambia, wewe kwa nini unakula sana? Hicho chakula chote unamaliza mpaka vyakula ndani vyote unamaliza, mimi sijala. Maana yake nini? Demu anambia sikiliza Kevin, sitaki ugomvi. Naomba uniache. Umenikuta nakula, niache. Chakula hiki mimi sijapakua chote, kiko ndani kingine. Afu sije ukaning'ang'ania sana eti chakula kitamu. Chakula gani hiki? Wewe unatakiwa uje kule sehemu napokaa na uone jinsi ninavyokula, sio mavyakula yako hayo unang'ang'ania. Kevin kasikia, kwa hiyo unasema mimi chakula changu kibaya, si ndio? Kama vipi kirudishe? Haya, kirudishe. Anataka kumnyang'anya msosi pale. Demu anamwambia we, hey, unanijua? Njoo chukue sasa msosi kama unajiweza. Njoo, achana na mimi kabisa. Kevin anaondoka pale. Du, nyumba kimewaka hii. Umeona? Huku nako Abuja, Sheila zake siku hiyo anatoka zake dukani anaingia zake ndani. Mzee Tony huyu hapa mwanangu anamnyemelea na amemvizia kabisa, anamsubiria, amemchomesha mahindi kabisa, mtoto wa watu anapita pale, mrembo anapita. Tony huyu hapa anaita Sheila, Sheila, nisikilizie basi. Kugeuka hivi Tony huyu hapa. Muona anapiga story kidogo. Sasa si Sheila ishaga ikwaga chini na rafiki yake Sharon, nikamwambia mwanangu usimkingie kifua yule mchizi, wewe mwachie tu nini, wewe tulia mwanangu. Haya, Tony huyu hapa sasa ameshabembelezewa, afu na yeye anaanza kubembeleza. Sheila anaanza kulainika sasa, umeona? Anatabasamu pale, afu mchizi anamwambiaje? Sasa sikiliza, mimi nikwambie Sheila. Unajua kwa kawaida huaga ni hivi, siku zote mwanaume akimfanya mwanamke acheke, basi kuna zawadi anatakiwa apewe yule mwanaume. Kwa demu anamuuliza, kwa unataka zawadi gani? Mimi ninachotaka, nataka tutoke out. Mimi nataka nikutoe out. Sawa. Demu anacheka, anajibadabada pale, afu anasema poa, haina noma. Haya, wameanza hawa. Umeona? Wanakubaliana, afu anatoka out nini? Maisha yanaendelea. Sasa siku inayofuata asubuhi hivi, Abi ametoka zake kule nje, amezunguka zunguka, then anarudi ndani. Afu mchizi anamsubiria, anamchungulia dirishani yani, umeona? Anamsubiria pale mbele ya mlango pa. Anaingia tu, mchizi anamwambia, wewe unatoka wapi? Demu anasema mimi nilikuwa nimetoka hivi, nimetoka kuzunguka niangalie mazingira. Wewe umesema hapa ni mgeni, umeshaanza kuzunguka kuangalia mazingira humu ndani, unataka kufanya nini? Umeshaambiwa nje kuna corona, wewe unaenda kufanya nini? Mimi nasema hivi, ungetoka ukaenda mazima tu, mimi sikutaki humu ndani. Abi anasema Kevi, sasa hivi mimi sitaki ugomvi na mtu. Asubuhi sitaki kugombana na mtu jamani, tafadhali. Kevi anawaka, anakuwa mbogo, anambia sitaki. Nimesema sitaki. Wewe unatoka nje afu hujui unaenda wapi. Wewe kwanza kwangu ni mgeni, lazima nihakikishe wewe unakuwa salama. Kwa hiyo ninachokitaka, ukitaka kutoka humu ndani niambie unaenda wapi na utarudi kwa muda gani. Usije ukaniletea mimi balaa hapa. Wewe ukipata majanga huko si wataniuliza mimi? Sitaki maswala hayo. Umeona? Kevin anaingia zake ndani ana hasira kinoma yani. Sasa demu huko ndani anaanza kuuliza, huyu ana shida gani? Eti anaanza kunilinda mimi, anaanza kunilinda ili iweje? Mjinga tu huyu naye. Huku nako Abuja, Sheila na Tony wameshatoka zao lunch nini, anamrudisha nyumbani pale anatembea, afu Sheila anaonekana amefurahi kinoma na ameenjoy, afu anaanza kumshukuru Tony. Tony nashukuru, afadhali umenitoa kidogo, nilikuwa niko bored ndani tu kila muda, lakini nashukuru umenitoa, nimefurahi. Mchizi anasema umefurahi eh? Okay, basi haina noma. Sasa nitakuona lini tena? Demu anamwambia sasa kwako ni hapa, mimi kwangu ni hapa, afu naniuliza tena utaniona lini? Si muda wowote. Wanacheka pale, Tony anasema kweli mwanangu. Sasa kana amrudisha hivi, Sharon huyu hapa anaangalia. Umeona eh? Mpaka wanaachana hivi. Haya, Sheila na Sharon ya huyu hapa. Afu Sharon anaanza kumnanga rafiki yake. Akamwambia, shosti vipi? Nakuona. Sheila anasema sio kitu unachokifikiria. Mimi na Tony ni marafiki tu, hakuna kitu chochote kitakachoendelea. Sharon anamwambia wewe muongo wewe, hakuna kitu kitakachoendelea. Haya, ngoja tuone. Sheila anamwambia yani mimi nakwambia hivi siwezi, kwa sababu mimi bado nampenda Kelvin.
Mimi nikitoka tu hapa nikienda kwa Kevin naenda kuolewa. Yaani nataka nifunge naye ndoa Kevin, mimi nampenda sana. Sharon anamwambia, yani na yule rafiki yangu na Kevin huyo, mna shida, lakini ungemkubali Tony. Mbona Tony mshikaji mmoja yuko poa sana. Mbona wewe rafiki yangu acha tu. Afu Sheila huyo anaingia zake ndani. Huku nako kwa Kevin na Abby, Abby siku hiyo yuko pale nje anaongea na simu. Sema akiwa anaongea na simu mara Kevin anamsikiliza kwa nyuma nyuma hivi anamfuata, afu anasikia Abby anaongea kwenye simu kwamba basi nielekeze, haina shida, wewe nielekeze tu kwako, mimi nitafika. Nataka tu nikajiandae nije. Kevin kusikia mwembe, ehe, unataka uende wapi tena? Abby anamwambia sikiliza, nataka mimi niende nikatembee na kwa rafiki zangu. Nimesikia unaongea na mtu kwenye simu, mwanaume mwanamke. He, Abby anasema wewe una shida gani? Wewe una tatizo gani? Kwa mimi kama ni mwanaume kuna tatizo gani? Kama ni mwanamke kuna tatizo gani? Mbona unaanza kuulizia sana? Kuna tatizo gani? Simu yangu zinakuhusu nini wewe? Zinakuhusu nini? Sikiliza, nimeshasema hivi, ukienda uende mazima, sitaki urudi hapa. Lazima niulize kwa sababu uko kwangu hapa. Afu mimi nimeuliza ili nipate usalama wako. Inawezekana ukaenda huko nje ukakuteka, nani ataulizwa si ni mimi? Demu anasema wewe mtulia bwana, unajidai unanilinda. Nanilinda mimi, achana na mimi. Mimi mtu mzima najiweza. Mzee Kevin anaingia zake ndani nini, anatulia pale kwenye makochi. Umeona? Haya, Abby anaingia zake ndani, anapitiza moja kwa moja mpaka chumbani, afu anaingia bafuni. Kuingia bafuni, anakuta ndoo mwanangu, afu nguo zimelowekwa. Kucheki hivi, nguo zake zote za mwanangu zimelowekwa. Anashuka kule ana hasira kinoma yani. Anamkuta pale Kevin ametulia kwenye TV. Sasa Kevin ndo mambo gani? Kwa nini umeamua kuloweka nguo zangu zote? Mpaka na nguo ambazo nilikuwa nimezivaa za kwako umeamua kuziloweka. Sasa mimi nivae nini? Kwa sababu umesikia nataka kutoka eh? Kevin anambia hapana, mimi nimeloweka kwa sababu nimezinusa nikaona zinanuka, nikaona niliziloweka labda zinahitaji kufuliwa. Nimwambia wewe ni muongo, umesikia nataka nitoke ndio maana umeziloweka nguo zangu. Sasa kwa taarifa yako, sitaki mimi mambo ya kishenzi, sitaki mimi. Sasa mimi naendaje? Ni mambo mengine bwana. Dada anaondoka mule ana hasira kinoma. Afu mzee anasema utajijua mwenyewe kuna kutoka hapa. Unaenda wapi? Mweu nini? Basi hadi kabidi ailishe safari yake ya kutoka. Umeona bwana? Sasa mida fulani hivi anakuja pale sebuleni ile akae chini aanze kucheck TV nini. Anaona kuna simu ya Kevin ameiacha mezani, akasema ehe, ngoja nimuonyeshe huyu mweu. Si anajidai ni mwewe. Akachukua simu kaipiga kwenye tight nini akafunika, akasema sasa ngoja nimuonyeshe. Akatulia kwenye kochi nini akaingia na TikTok anacheka kinoma. Muda si mrefu Kevin huyo hapa anatafuta simu yake. Katafuta pale kwenye meza kimya kimya akaikosa. Ikabidi asimame pale anamwambia Abi, umeiona simu yangu? Kwa mimi ni mtunzi wa simu yako sasa eh. Haya nimeila, unataka nini? Kevin anasema hivi mwa una shida gani? Wewe usiniambie tu simu yako kama umeiona. Mimi sijaiona simu yako, kaitafute huko ulipoiweka. Hivi humu ndani tuko wawili, simu yangu imeenda wapi? Wewe umeiba wewe, wewe umeichukua wewe. Hebu niambie bana umeiweka wapi? Acha ujinga bana. Mungu na mambo mengi sana mimi nafuatilia. Abi anamwambia sikiliza, usinipande kichwani. Sijui simu yako iko wapi, kaitafute huko huko. Wanagombana pale afu Kevin anaondoka. Abi anacheka kinoma, anasema utaijua. Kevin anaingia zake chumbani anaangalia anaikosa, afu anaanza kufikiria huyu mjinga huyu amechukua simu yangu. Sasa naipataje? Anaitafuta tafuta, anasema ngoja nitamuonyesha bwana. Umeona anarudi zake sebuleni pale kuangalia angalia vizuri, simu imewekwa mezani. Anaiangalia haichukui, afu anaita Abi, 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 huyu hapa anakuja. Kuna shida gani? Hii simu imekujaje hapa? Abi anamwambia mimi najuaje sasa? Wewe mwenyewe kuangalia vizuri ndio maana simu imekuja hapa. Kwa hiyo mimi nimefanya nini? Wewe ulikuwa umechukua wewe. Hivi wewe ni mwewe? Mimi nilikuwa nimechukua, nimechukuaje na simu imerudiaje hapo? Wewe mwenyewe uko sio hauko makini kwenye kuangalia kutafuta vitu, ndio maana simu ilikuwepo hapo, wewe mwenyewe hujaiangalia. Alafu mimi unaniambia eti nilikuwa nimechukua, nimechukuaje sasa? Hebu acha ujinga bwana. Kevin anamwambia I see. Kwa hiyo unataka tuanze kufichiana vitu, si ndio? Hey, huu mtindo sio mzuri, sio mzuri. I say utaumia ndugu yangu. Mimi ni mbaya kwenye mitindo hii. Haya, haya sasa show linaanza. Yaani pale tulikuwa tunatania, sasa ngoja nikuonyeshe show linavyoanza humo ndani. Sasa kesho yake mchana mchana hivi mchiza ametulia mule ndani anakula zake TV nini, ana enjoy kidogo. Abi huyo hapa anatoka zake jikoni kabeba msosi nini na chai nini kaweka pale mezani. Umeona katulia kidogo, simu yake inaita, anakimbia huyu chumbani moja kwa moja. Kevin kasema ngoja sasa nikuonyeshe. Karuka makochi pale, kaingia jikoni, kaja na chumvi mwanangu nyingi kinoma, akaika kwenye chai, kaika kidogo, akaona bado haimtoshi mjinga, ngoja nimnyooshe. Chapa nyingine yote sakatikisa na mikono kabisa, umeona. Afa karudi kwenye kochi katulia kimya, akabonyeza na TV katulia pale. Abi huyo moja kwa moja amekaa kwenye kochi pale anacheka, anaanza kumwimbia Kevin, wamenunua chakula lakini hawali, wamenunua chakula lakini hawali. Mchizi anasema endelea tu, afa anaanza kuhesabu 1 2, huku Abi akaipiga ile chai. Kuipiga tu ile chai babu, chumvi. Mdada huyo jikoni kwenda kuanza kutapika, katapika kinoma, katapika kinoma, tema tema, Kaita Kevin, Kevin. Kevin ana mbavu ni kucheka kichizi sasa. Haya njoo endelee kuniimbia. Njoo sasa. Njoo endelee kuniimbia. Na msosi hamu ikaisha. Abi akasema, kumbe huyu ni mwewe. Haya ngoja. Siku hiyo kaenda kuchukua dawa mwanangu za kuharisha. Umeona dawa za kuharisha kaeka kwenye syringe pale, kachukua juisi ya mzee Kelvin, ile dawa ya kuharisha kaitia yote kwenye juisi. Afu katulia swafi. Kumbe mwanangu siku hiyo Paulo anakuja. Abi kapika zake msosi. Kevin kasema usilete ujinga bwana. Kachukua msosi katenga pale. Kachukua juisi kawawekea pale. Wako na mzee Paulo wanapiga msosi huko wana enjoy, wanacheka kinoma. So kazipiga zile juisi. Muda si mrefu Paulo anaanza kusema, hoya mwanangu, sijui tumbo inanizingua, naona kama aliko sawa sawa hivi. Kevin anasema, na mimi nimeanza babu. Ametulia dakika moja dakika mbili hivi. Kevin anashindwa kuvumilia sasa, we hamna mwanangu, huyo moto. Gari hili hapa lazima mtu aendeshe. Mzee kakimbilia funguo chooni, kaenda kule ni kuharisha tu. Mara muda kidogo Paulo naye huyu hapa kashika zake nani pale ili vitu visije vikatoka. Kufika pale, Kevin yuko ndani hatoki. Oya Kevin, Kevin toka mwanangu na mimi. Sasa sheria hivi vitu usibanwe kucheka na usibanwe kikohozi au usibanwe kupiga chafya, utapasua puto lenye maji. Kevin anamwambia mwanangu, mwanangu wewe nenda juu kule. Nenda juu kule kuna choo kingine mwanangu, mimi acha tu nipige humu. Kevin katoka zake kule chooni kamfuata Abi mule chumbani. Abi anacheka kinoma yani. Abi sasa ndo mambo gani? Umeweka kitu gani kwenye juisi mule? Nitaka nikusafishe kidogo maana niona katumbo kama unapata kakitambi. Sasa nikaamua nikupunguze kidogo. Maana unaona kumbe mapishi yangu mazuri. Unaona tu unanenepa unapata kitambi, mashavu yanatoka, kitambi kinakuja, utashindwa kupiga mzigo. Kwa hiyo nimeamua nikupunguze kidogo kabla hata wewe kwenda gym. Kwa hiyo ni njia moja wapo nilikuwa nataka nikunyooshe kidogo. Sasa ndo mambo gani hayo tunaanza kunani? Tunaanza kuwekeana vitu kama hivyo eh? Na nakwambia mimi utoke humu ndani. Sikutaki kabisa utoke. Mwanamke gani una tabia kama za hii? Ila anamaliza kuongea hivi vitu vinabana tena. Anataka kuingia vichooni, Abi anamwambia we we we, usinge nenda kule kule chini. Shenzi kabisa. Kevin huyo anaenda zake kule chini. Umeona? Hii nyumba atawezana kweli? Sharon anamweka tena chini kikaango rafiki yake Sheila. Mbona Sheila una tatizo gani? Kwa nini usimkubalie tu huyu Tony maisha yaendelee? Unataka urudi kwa Kevin. Mmekaa naye miaka 8, hataki hata kukuoa, hana mbele wala nyuma. Kwa nini? Huyu mtu amejitokeza anataka kuoe na anakupenda. Kwa nini usimkubalie? Sheila anamwambia hivi wewe Shosti, hebu nikuulize swali. Huyu Tony amekulipa shilingi ngapi? Maana unamtetea. Sharon anamwambia sikiliza rafiki yangu, mimi nikwambie, mimi nilikuwa simjui mpaka wewe ulipofika akaanza kufuatilia, ndio akaanza kunifatafata na kuongea. Lakini kuongea hivi nikajua kweli ni mtu mzuri. Sasa mimi nashangaa unamkomalia Kevin, unamkomalia Kevin. Haya, ni wewe mwenyewe tu unanizibia riziki, lakini kiukweli mimi nakwambia kabisa Tony ni mtu mzuri kwako. Huku nako kwa Kelvin, siku kadhaa baada ya kupita hivi, lockdown mwanangu imetolewa pale nchini kwa kila mtu, safari zimeruhusiwa nini, ma wedding kama kawa. Abi anasema hamna, mimi siwezi kubaki. Ukachukua mkoba wake na kila kitu kilicho chake. Namkuta pale mchizi Kelvin ametulia, anambia Kevin, mimi naondoka sasa. Kwa unyonge kinoma, sema hataki kumuonyesha kama jamaa ni mnyonge. Sasa wewe unakoenda huko una hakika na hizo habari kwamba lockdown imeisha? Demo anambia na hakika kwa sababu nimewapigia rafiki zangu wengi wanasema kwamba lockdown imetolewa na watu wameshaanza kutoka. Mimi naondoka, nikutakie maisha mema. Nafikiria siku hii ulikuwa unaisubiria sana. Tutaonana Mungu akipenda, lakini siamini kama tutaonana. Muona bwana? Kevin anamwambia, kwa kweli uende. Hakuna siku nilikuwa naisubiria kama hii. Yaani uende kabisa, uende. Mimi yani uende. Demu anaondoka huyo, sema alivyofunga hivi mlango, da, mchizi kurudi ndani hivi sasa nyumba empty. Hamna mtu. Kama ameachwa hivi, kama ameanza kuwa mpweke kidogo hivi, hamna namna, si ni siku ya kwanza fresh bana. Kumbe kesho yake Sheila naye amerudi kutoka Abuja kwa rafiki yake Sharon, sema amekuja kimya kimya. Mchizi kufika pale, Sheila vipi? Safi. Umefikaje hapo? Umeingiaje? Baby, kwani hujui kama mimi nina key nyingine, na funguo ya spare, ndio maana nimeingia. Oh, Karibu bwana, pole na safari, lakini ukuniambia kweli umeni surprise. Akia nani? Karibu mama. Vipi za huko za safari? Pole na safari. Nimekumisi? Na mimi nimekumisi jamani. Wanakumbatiana pale nini, kisi hapa, afu anaikana kitandani. Kinachofuata DJ ndio anajua. Mchizi anaonekana mawazo kinoma. Sheila anatoka zake kule ndani anaita babe babe. Kevin akili haipo, anawaza kinoma, anafika pale ila anaita babe, afu jamaa anaitika Abi unasemaje? Sheila anasema Abi, baby vipi umeamka eh? Tupo hapa mwanangu, nimekaa tu hapa. Da, sema na mawazo mawazo kinoma. Afu Sheila anamwambia Abi ni nani? Mchezo sema nimemtaja Abi mimi? Kuna binamu yangu nilikuwa naongea naye hapa kwenye simu, huwa anaitwa Abi, ndio maana sinajua tena Naona bado amebakia kichwani ndio maana. Sasa hebu naambia, mbona mimi nimekutana na binamu zako wote lakini hakuna anaitwa Abi, huyu ni mpya au? Anamwambia usijali sana kwa sababu huyu binamu yangu anakaa mbali sana, anakaa huko Australia huko, ndio maana hujawahi kukutana, lakini usijali. Sawa. Haya basi tunani, njoo basi nisaidie kupika kidogo, nisaidie, nimekumiss, niko jikoni peke yangu. Anambia haya twende mama, usijali. Huyo wanaenda zao jikoni kupika. Umeona? Haya usiku hapa Kevin mwanangu hayupo kabisa yani. Yani unaona enjoy hii. Umeona? Anatoka zake kule anaingia zake sebuleni pale anakaa kinoma kwenye mawazo, kamwacha Sheila chumbani, katulia mwenyewe. Sheila kuamka usiku kuangalia pembeni ya kitanda, mchizi hayupo. Hayuko wapi huyu? Anashuka zake mpaka pale chini anamkuta Kevin mwanangu anawaza kinoma yani, akili hata haipo. Anawaza kinoma afu mtoto mdogo mdogo taratibu anakuja kumkalia pale kwenye mapaja. Sasa babe, vipi jamani, mbona usiku uko mwenyewe? Mbona uko mwenyewe jamani, umeniacha mimi mwenyewe nimelala kitandani kweli? Unajua Kevin naye anazingua, pisi kama hiyo unaiachaje yenyewe kitandani? Sasa Kevin anaanza kumwambia, unajua nini mama, sikiliza bwana. Yaani kiukweli nimetoka na mawazo kinoma, lakini mawazo tu binafsi, kwa hiyo sijisikii vizuri, ndio maana nimekuacha upumzike, mimi nitulie kwanza hapa. Kuna vitu havijakaa sawa kinoma kichwani. Kwa hiyo nimeamua tu nipumzike hapa. Mambo ya kawaida kabisa. Nikiweka mambo sana nitakwambia usijali, sawa? Sheila anamwambia haya basi tu usiku sasa hivi ni usiku sana, twende ukalale. Umeona? Mshika mkono huyo, wanaenda. Umeona bwana? Kesho yake nini mchana nini mdada kaandama kukuma nini nini mchana pale wanakula. Jessica kapiga tonge la kwanza, tonge la pili. Una kama test ya hii, umeona? Anaweka tonge la kwanza anapiga. Sheila anamwangalia, huyu mwana vipi huyu, mbona kaeleweki? Kevin akamwambia bwana, kiukweli bwana, mwana mimi sio sijui nausikiaje ni haujakaa sawa yani. Sheila anamwambia kuna tatizo gani? Kwani kikoje? Mbona ni kizuri tu. Mbona leo ndo siku ya kwanza unaniambia kwamba chakula changu ni kibaya? Mbona hujawahi kuniambia? Anamwambia mimi nahisi hiki ndo yani sikihisi kama ni kizuri, yani hakiko sawa. Sheila anamwambia basi nikutengenezee kingine. No, sijali, mimi nitakuwa fresh tu. Mchizi anaamka huyo. Sheila mchizi baada ya kuondoka anajishtukia kinoma. Kuna tatizo gani? Mbona jamaa kabadilika sana? Kuna tatizo gani? Anawaza kinoma mtoto wa watu yani. Sasa siku kadhaa zimepita hivi. Sheila anasema hamna. Usiku huo amekaa kwenye makochi pale, afu Kelvin huyo hapa. Ambia babe, vipi? Mbona mpaka sasa hivi uko hapa eh? Tuanze tukalale basi. Sheila anamwambia no, njoo kwanza tukae hapa tuongee, kuna kitu nataka tuongee. Chizi anakaa pale, afu demu anaanza kumwambia hivi, Kelvin, samani, mimi nataka nikuulize swali. Unajua wakati nimeondoka kuna vitu ambavyo tulikuwa tumekaripiana na mambo yakuwa yamekaa vizuri, lakini mimi kitu ambacho nilikuwa nakihitaji ni wewe kunihakikishia kama kweli tunaoana au la, ili nijue nakaa sehemu gani, ili nijue kama mimi ni mke au ni nani kwako. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, nimetoka huko nimekuja hapa, lakini yani sijui una feel kitu gani, yani haupo kabisa, sio kama yule ambaye nimekuzoea. Mimi nilikuwa nahitaji tu kujua ukweli kama ni kweli tunaoana au la. Mimi nilivyotoka kule Abuja, nilivyofika hapa nikajua tu utanikaribisha, labda utanivalisha pete, labda utaenda kunitambulisha, lakini wapi? Niambie basi kwenye maisha, sema kitu chochote tu, kwani hapo unanichanganya kabisa. Please naomba niambie ukweli. Kevin akamwambia kigugumizi sasa. Akamwambia Sheila, kuna kiukweli mchizi siasa zimeanza kumshika. Sheila, kiukweli nikwambie wewe ni mwanamke mzuri sana. Nashukuru kwamba mimi na wewe tumekaa pamoja, tumefahamiana, tumekuwa wapenzi. Nashukuru pia kwa kunipenda sana. Yani na mimi nakupenda sana. Lakini kiukweli ni kwamba upendo wangu kwako kwamba ni upendo ule wa, yani ni ule upendo ambao haunisababishi mimi kutamani mimi na wewe kuishi pamoja, yani sio ule upendo wa kutaka mimi na wewe tufunge ndoa. Mwanangu inamkata kinoma Sheila. Alafu mchizi anaendelea. Wakati umeondoka ni kweli kabisa nilikutana na mtu na kiukweli nisikudanganye. Yani mimi ndo nimetokea kweli kabisa kumpenda. Yani nimetokea kumpenda sana na nategemea kweli, natamani kabisa nifunge naye ndoa. Sasa yani kusikia hivyo Sheila mwanangu machozi anaanza kumtoka mwanangu, mtoto wa watu. Afa anaanza kuwaza sasa kinoma, machozi haya hapa. Sheila anamwangalia mchizi, mchizi ni kuinamisha kichwa tu. Kumbe mwanangu yale mamicharuko ya Abi amemchanganya mchizi wetu hapa. Sheila kesho yake tu mwanangu asubuhi huyo kwa Sharon Abuja, kaenda kule analia kinoma. Afu Sharon anambembeleza, please usilie, usilie, Usilie mama, tulia, kila kitu kitakuwa sawa. Na bembelezana pale, sema mchizi naye huku nyumbani. Beki mwanangu azikabi, anafikiria kinoma, anawaza. Mwanangu anachukua nanda, anasema nimpigie huyu dem nisimpigie, anawaza kinoma, mara anasema hamna mwanangu. Mchizi anasema usinitanie. Anachukua simu anavuta kwa Abi. Frrr, Abi huyu hapa naye ametulia. Mambo poa, una shida gani? Unajisikiaje na hali? Najisikia amani tangia nimetoka kwako. Najisikia amani kabisa. Mchizi anamwambia sikiliza mama, mimi nikwambie kitu kimoja. Kiukweli tangia umeondoka, mwanangu Beki azikabi, mimi akili yote na kuwaza wewe. Please naomba tuonane. Abi anasema sikiliza, mimi niko busy. Mchizi anamwambia kwani lini utakuwa una muda? Demu anamwambia sikiliza, kama ni kuhusu kuonana na wewe niko busy, ila kama kuna vitu vingine niko free. Mchizi anamwambia sikiliza mama, kiukweli sawa, mimi ni mtu mbaya sana, nimekufanya vitu vingi vibaya, lakini please kiukweli, yani nimetambua kabisa kutoka moyoni kabisa, Abi nakupenda sana. Mwanangu mchizi kusema vile, Abi kusikia kwamba anapendwa, du, anapigwa na butwa, ba! Anachukua kasimu anakaeka kifuani pale. Tayari neno lishaingia moyoni, lishaingia moyoni, mchizi kanyoka. Sasa na baridi we baridi na kupiga mpaka ule upepo wake unasikia unaita singo singo, noma sana. Abi kusikia hivyo anambia basi tutaongea baadaye. Umeona, anakata simu, maisha yanaendelea. Huku nako Abuja, Sheila ile anaingia ndani tu anamkuta mzee Tony katulia pale na kaua, ni mchizi kabeba. Ana taizi, umeona? Haya, katulia pale, mara demu huyo hapa ndani anampatia kaua pale, mdada anashangaa nini Alafu anambia sikiliza mama Sheila, kiukweli hata kama ukinifukuza mara ngapi siwezi kwenda mbali na wewe. Sheila mimi nakupenda kinoma yani. Sheila anasema ye, mchizi si ndo huyo hapa. Na anarudisha, na mimi nakupenda pia Tony. Tony kusikia hivyo akili zinamruka, anamvuta taratibu, anakumbatiana, afu maisha yanaendelea. Huku nako kwa mzee Kevin yuko ndani siku afu anasikia mlango unagongwa. King king king, kimbia faster kwenda kufungua mlango. Kufungua hivi, Abi huyo hapa anaingia mpaka pale ndani. Mchizi moyo unapiga kinoma, afu Abi naye akili ishamruka tayari. Wanaangaliana pale. Wanaamua kwenda kukaa tu chini, afu anaanza kuongea. Abi anamwambia, kwa nini kimebadilika mpaka unaniambia hivyo? Chizi anamwambia bana, kiukweli mama sikiliza, nilikuwa nakuogopa, nilikuwa naogopa kuingia mapenzini na wewe kwa sababu ulionekana mwanamke mmoja mzuri sana. Kiukweli yani uliniteka, japokuwa nilikuwa nakupush kwenda mbali ili unichukie ili nisifall mapenzi na wewe. Lakini pia nilikuwa nasitaki kumuumiza mchumba wangu, lakini tangia mchumba wangu amerudi akili kabisa haipo. Najikuta wakati fulani nachanganya tu majina. Najikuta hata test ya chakula yani haipo kabisa. Nishazoea mapishi yako humo ndani, nishazoea makelele yako, nishazoea macho yako, nishazoea figa lako. Mtoto, yani kiukweli akili imeshaniruka kabisa. Muda wote nakuwaza tu wewe. Kiukweli mami nakupenda sana. Yani nakupenda na sita subiri neno lolote. Mimi nataka tufunge ndoa tuishi pamoja. Demu anamwambia sasa sikiliza, huyo mchumba wako imekuwaje? Chizi akamwambia kiukweli imebidi tu nimwambie ukweli. Nisingeweza kuficha kwa sababu yeye mwenyewe tayari alikuwa ameshaanza kunotice vitu, kwa hiyo akaelewa na tumeshaachana. Mwanzoni kabisa nilikaa na wewe kukuuliza. Nilivyozidi kukaa na wewe nikajua kabisa kwamba wewe hupendi kuishi pamoja na mtu. Mimi nakuuliza tena, unachotaka hasa ni nini kwangu? Mchizi kabidi amshike mkono taratibu, afa akamwambia sikiliza Abi, nakutaka wewe sasa hivi. Nakutaka wewe leo, nakutaka wewe kesho, nakutaka wewe mpaka siku nitakapokufa. Nataka tuishi pamoja. Abi macho ameshamlegea hapo. Wewe ukiambiwa hivyo unafikiri utachomoa? Huwezi ukachomoa. Abi naye akamwambia sikiliza Kelvin, mimi niko hapa tayari na mimi nakupenda sana. Wanacheka pamoja pale, wanaangaliana. Kinachofuata hapo ndio inakuwa mwisho wa dude letu WAKUFANANA NAE. Mwanangu, ni kweli hata vitabu vya dini vimesema kwamba utapewa kufanana naye. Sasa mzigo ndio huu hapa, tumeshaumaliza. Umeona eh? Alafu part 1 link yake nimeweka kwenye description box hapo chini, au kwenye comment ya kwanza kabisa nimeipini hapo. Kalicheki ujue tulianzia wapi. Mpaka wakati mwingine, hii ni 4FLiX, sikiliza tukusimulie story kali hatari. Chao.